Ebana Emmanuel Elibariki, wengi tukimfahamu kwa majina ambayo anatafutia ugali kama Nay wa Mitego, lakini wazazi wake walimbariki majina ya Emmanuel Elibariki. Inaonekana amekuwa na uoga mkubwa kipindi anataka kuachia nyimbo ya Rais wa Kitaa. Sasa kuna vitu ambavyo vimehappen vyote nataka nikusogeze navyo, lakini kabla hatujaenda mbali inabidi kwanza nikufahamishe kwamba nyimbo hii this time around ndio nyimbo ambayo inafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii, na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ngoma hii mpaka nazama mitamboni tayari ilikuwa imepata watazamaji 506,000 ikiwa imekaa namba 1 on trending. Imemaliza siku moja katika mtandao wa YouTube ambapo imepata likes 28,000 na dislike 913, ikiwa imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Mr. Nay ambayo ina subscribers 296,000. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Nay wa Mitego kabla hajaachia nyimbo hii ameonyesha uoga mkubwa wa kuweza kukamatwa. Ikumbukwe si mara ya kwanza mtu mzima Nay aliwahi kukamatwa kwenye nyimbo ambayo aliachia inafahamika kama Wapo, na baada ya kuwa amekamatwa, rais wa kipindi hicho, rais wetu mpendwa ambaye alitutoka, Rais John Pombe Joseph Magufuli, aliamuru Nay kuweza kuachiwa. Sasa kikubwa ambacho inabidi nikusogeze nacho kwanza, twende kwa vitu ambavyo Nay alivifanya kabla hajaachia nyimbo hii, na watu wengi wameweza kuvichukulia kwamba ilikuwa ni moja kati ya njia za mtu mzima Nay wa Mitego, wengi wakipenda kumuita True Boy, ni kama njia za yeye kuweza kujidefend. Alichokiandika cha kwanza, aliposti picha akiwa anaonekana amefungwa namna fulani hivi na kaandika hivi: hizi jela zimejengwa kwa ajili ya binadamu, sio wanyama. Ndio maana kuna ndugu zetu hapo jela, wengine hawana hatia, wamesingiziwa kesi, wanasota jela. So usiogope kusema ukweli, kwa kofia utafungwa. Kozi labda viongozi wetu hawapendi kuambiwa ukweli wanapokosea. Kuwachagua kuwa viongozi wetu haimaanishi wao wana akili kuliko sisi au ni malaika wakosei, hapana. So kunapotokea kuna kitu, vitu vinatuumiza kufuatana na mipango yao au maamuzi yao, tunatakiwa kuwaeleza na kuwaonesha maumivu yetu bila uoga. Najua ni kiasi gani kwa sasa watu wana maumivu na vitu kibao, ila sijui ndio hakuna pa kusemea au sijui nini au hamna wa kusemea wa kuwasemea. Akawa ametag rais wa kitaa akasema Jumatatu tarehe 30 mwezi wa 8 2021 nitaongea na Watanzania nchi nzima, rais wa kitaa. Muda mchache baadaye kuwa ameposti hivyo, mtu mzima Nay wa Mitego yeye ambaye amekuwa akijiita rais wa kitaa this time around aliposti tena kitu ambacho kinaonekana ni post ya press conference, ambapo aliandika hivi: najua kila mtu ana lake moyoni, najua nini mnataka kusikia, najua hamna pa kusemea juu ya maumivu na shida mnazozipitia, mnaowategemea mliowachagua nao hawasemi chochote. Mimi nipo tayari kusema angalau mambo muhimu kadhaa yanayotusibu wengi, tena nikiwa hapa hapa nyumbani wala sikimbii. Tag media zote ambazo unataka kuona zinaripoti nitakachokizungumza na kuwafikia wananchi na wahusika wote bila uoga wala kusita. Tag hapa sasa hivi Rais wa Kitaa kuanzia saa 11 jioni leo Jumatatu. Subscribe kwenye YouTube channel yangu nao. Hicho ndio kitu ambacho alikiposti Nay wa Mitego muda mchache kabla ya kuachia nyimbo, na ndo akawa ameachia nyimbo ambayo inafahamika kama Rais wa Kitaa. Bana, Nay wa Mitego ameweza kuzungumzia mambo mengi kwenye hiyo nyimbo ambayo inafahamika kama Rais wa Kitaa, lakini kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Nay wa Mitego this time around anaendelea vizuri na anaendelea kuposti, na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba siku ya jana Kalima Story alionekana anataka kumtingisha Nay wa Mitego kwa kusema kwamba Nay wa Mitego anapata wapi jeuri ya kuimba hivyo, mbona siku za nyuma alikuwa hawezi kuimba? Na Nay wa Mitego alimjibu kwamba Kalima Story inabidi aache master ili aweze kuwa na kumbukumbu vizuri, kwani wapo aliimba katika kipindi gani au alisema aliimba katika kipindi gani. Ndio kitu ambacho alimjibu mtu mzima Nay wa Mitego. Watanzania wengi wameweza kwenda mbali na kuweza kumpongeza Nay wa Mitego kutokana kwamba mapema leo serikali imeweza kushusha tozo, na tozo ni kati ya vitu ambavyo Nay wa Mitego ameweza kuviongelea katika video yake ya hiyo ambayo inafahamika kama Rais wa Kitaa. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba kuna taarifa ambayo ilitoka siku ya jana na ilikuwa inasomeka hivi: taarifa kwa vyombo vya habari kuhusu tozo za miamala ya simu, Dodoma tarehe 31 Agosti 2021, tarehe 19 Julai 2021.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliwaelekeza Waheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba na Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Mheshimiwa Dr. Faustine Ndugulile kupitia upya tozo za miamala ya simu baada ya kusikia kilio cha wananchi kuhusu tozo hizo. Katika kutekeleza maelekezo haya, leo tarehe 31 Agosti 2021, Waziri wa Fedha na Mipango Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba ametia sahihi marekebisho ya kanuni ya tozo za miamala ya kielektroniki za kutuma na kutoa fedha za mwaka 2021 na kupunguza viwango vya tozo za miamala hiyo kwa 30%. Aidha, serikali imefanya majadiliano na watoa huduma za simu ambao wameridhia kupunguza viwango vya tozo wanazotoza katika miamala ya kutuma na kutoa fedha kati ya mtandao na mtandao mwingine kwa 10%. Viwango vilivyopunguzwa vitatangazwa rasmi kwa tangazo la serikali kesho tarehe 1 Septemba 2021. Serikali inaamini kuwa uamuzi huo utatoa nafuu kwa wananchi na kuiwezesha serikali kupata fedha za kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo kama ilivyokusudiwa wakati tozo ziliporidhiwa na kupitishwa na Bunge la bajeti la mwaka 2021-2022. Ni imani ya serikali kwamba wananchi wataunga mkono uamuzi huu, kwani tozo hizo zimeanza kuleta manufaa makubwa kwa wananchi, ikiwemo kiasi cha shilingi bilioni 48.4 zilizokusanywa hivi karibuni ambazo zimeelekezwa katika kujenga vituo vya afya 150 na ukamilishaji wa nyumba za madarasa 560 nchi nzima. Imetolewa na Beni Mwaipaja, mkuu wa kitengo cha mawasiliano Wizara ya Fedha na Mipango. Ebana, tunachukua nafasi kuweza kuishukuru serikali kwa kitu ambacho imekifanya kuweza kuondoa tozo hizo kwa 30%, lakini mitandao ya simu pia tunaishukuru kwa kuweza kupunguza tozo hizo kwa 10%. Ni moja kati ya tozo ambazo wananchi walizilalamikia sana, lakini kitu kingine pia ambacho tunapenda kuwapongeza, tunapenda tuwapongeze mawaziri wetu wenye dhamana kwa kuweza kupunguza tozo hizo. Lakini hivyo hivyo, kama ni mgeni utaona maandishi hapo chini ni mekundu yameandikwa subscribe. Utayafanyeje? Utayabonyeza, yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba au ushajiunga na familia yetu ya Elly Media, na zile infotainment zote kale ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, inabidi ufahamu kama wewe ni mgeni, utaona maandishi ni mekundu, utayabonyeza, yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless. Alafu itakuja alama ya kengele, utaibonyeza na hiyo itakupa uhakika wewe kuwa ukipata zile infotainment zote kale ambazo tumekuwa tukiziachia hapa hapa Elly Media day and night. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ukishaweka maoni yako tunakujibu muda huo huo. Usisahau kushare kazi zetu kupitia Facebook, Instagram na platforms zozote ambazo unajua kwamba kushare kazi zetu utakuwa umetusupport kwa namna moja ama nyingine. Shout kwa wanetu kutokea 254 Kenya, shout kwa wanetu kutokea Rwanda na Burundi, shout kwa wanetu kutokea sehemu tofauti tofauti hapa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kikubwa ambacho nakitegemea ni maoni yako kwenye comment section. Boom shakalaka.